Bana, ile story ya kupeana mwezi mmoja kwenye penzi hili la Kajala pamoja na Harmonize, basi mimi nasema kwamba imefika tamati, na leo hapa niko na mtu mwenyewe ambaye hajaja na mabango yake leo, sijui ana story gani, afu anatabasamu. So kama tulivyomwona siku ile alikuwa anatoa machozi kwa uchungu, alikuwa anaongea. Bwana, mambo vipi?
Poa dadangu.
Maisha zinaenda za siku nyingi, uko poa?
Fresh. Da, kama kawa.
Lakini
Ya, mishe zinaenda mpaka shavu linanitoka mzee.
natabasamu kabisa. Furaha yako ni ina siri gani?
Da, ina siri kubwa sana yani. Siri kubwa sana yani, kwa sababu nimepitia mambo mengi sana, nimepitia mateso yani.
Mateso yapi?
Da. Unajua mimi nimefungwa eh?
Umefungwa. Umefungwa kisa nini? Na hayo mateso uliopitia ni mateso ya nini na yamesababishwa na nini?
Da, mimi nilipelekwa mpaka polisi mwangu, nimekaa kituoni siku 7. Na nina majeraha kwenye mwili wangu.
Kama wapi?
Kama unavyoona. Haya majeraha yana kisa chake.
Na haya majeraha yametokana na nini? Jamani, mnaona jeraha ile hapa. Na jeraha limetokana na nini?
Hii nilipigwa na mlinzi wa Kajala getini. Wakati naenda kutetea penzi la Harmonize na Kajala.
Mlinzi wa Kajala.
Ya.
Ukapigwa.
Ya, sababu mimi akili yangu ilikuwa ishachanganyikiwa. Mimi niliamini kwamba nikifika pale ndo naweza nikawa nimemaliza kila kitu yani.
Kwa ulitoka nyumbani mpaka kwa Kajala.
Ya.
Na ulipofika kwa Kajala ukapigwa na mlinzi.
Kwa sababu nilikuwa nasumbua kila siku yani. Mwisho wa siku nikaonekana mimi mwizi. Nikapigwa mpaka kupelekwa polisi.
Na baada ya kupelekwa polisi,
Ya, ndugu zangu walikuja kunitoa, lakini nilijua nini mimi ninachokipambania yani. Lakini mimi naamini tu, mimi naweza nikamshawishi Paula akamsamehe mama yake. Mimi na nguvu kubwa. Yaani asije akatokea mtu yote akasema eti Kajala na Harmonize ndio kawarudisha kwenye mahusiano. Sio kweli.
Bwana, tumeona kwamba kuna machawa walikuwa wakubali kama penzi hili la Kajala na Harmonize lisirudi, lakini ilikuwa na clip inaonekana kwamba Harmonize ipo gym pamoja na Kajala, na wewe pia umesema kwamba wewe ndo miongoni mwa wale ambao wameweza kushinikiza penzi hili kurudi tena. Embu ongea neno kwa wale mashabiki machawa wale ambao walikuwa hawataki, lakini hatimaye haya hayawi yameweza kuwa.
Mimi naweza kwanza nawacheka kwanza. Kwanza niwacheke kwa sababu gani unajua? Walijua kwamba haitowezekana. Alafu na wakuamini kwamba kuna mtu mmoja anaweza akaja. Kama hata sina noma naye, maisha yaendelee yote kwa sababu mimi nilikuwa najua natafuta nini. Ya.
Na uthibitisho kamili, maana tusiongee kwa mdomo, labda kwa kututhibitishia kwamba bwana, uthibitisho wangu ni huu hapa, Kajala na Harmonize hivi hapa. Unajua ya mitandao ni mengi sana, so unajua huwezi kuamini kitu kimoja sehemu moja.
Ya, isingekuwa ni kweli basi mimi ningejua kwa sababu Kajala nilimpa mwezi mmoja. Mimi baada ya kuonana na Kajala ndo maana ile jambo mmeona sababu mimi ningejua, mngejua kwa sababu nilishatangaza hadi kwenye mitandao kwamba Kajala asipomrudia Harmonize mimi nitajiua. Kwa hiyo mlivyoona kimya basi mjue ile jambo limefanikisha. Kwa hiyo ndio uthibitisho yani. Na uthibitisho kwamba sasa hivi Kajala na Harmonize wapo Zanzibar. Hakuna, yani mimi ndo na habari hiyo yani. Ndo nawapa.
Ya moto.
Hiyo ya moto, Kajala na Harmonize wako Zanzibar wanakula bata.
Kula bata.
Yeah.
Kwenye nini? Yachi au wapi?
Hiyo popote tu yani. Unajua Zanzibar ni mji mkubwa, watu wanakula bata, inawezekana kujichana hivyo yani. Yeah.
Umeweza kupata nafasi ya kukutana na Harmonize?
Harmonize sijakutana naye, ila nitafurahi sana nikija kukutana naye kwa sababu nimempambania, yani mimi nimempambania sana yani. Yeah.
Na ukipata nafasi ya kukutana naye, kitu gani ambacho ungeweza kumwambia?
Da, ese bwana, ina mengi sana ya kumwambia yani. Kwanza jamaa namkubali, ni msanii ambaye nampenda, nakubali nyimbo zake, yani yuko si nikwambieje yani. Na hisi hata nikimwona naweza nikakosa hata cha kuongea kwa sababu ule mlinzi wa Kajala alinifanyia kitu kibaya mimi sana yani. Na ndio maana nimeweza kusamehe hata kama alinifanyia kitu kibaya, ndio maana nimeweza kumsamehe. Yeah.
Na neno kwa Kajala
Da, namkubali, nampenda.
una jengine jamani, hata kumwambia jamani, Kajala naomba usimwache tena Harmonize, ukimwacha mimi nitakufa tena.
Da, hayo tulishaongea sana nilipokutana naye yani. Ya, tuliongea sana na amenithibitishia haitokuja kutokea yani.
Kwa mwanangu umechill naye,
Ya, kabisa yani.
umeongea naye,
Tumeongea sana mpaka mimi naye kuja kuelewana kumrudia Harmonize. Mimi ndo nimerudisha penzi la Kajala.
na sababu kubwa ambayo kama umeongea na sababu kubwa ambayo ilikuwa inamfanya yeye ashindwe kumpa majibu ya haraka haraka Harmonize, mpaka akamfanya Harmonize kanunua range, kampiga range ya kwanza, kampiga range ya pili, kamnunulia vizawadi vile vi chocolate vipipi. Ni kitu gani ambacho, sababu gani hasa ilimfanya acheleweshe majibu kutoka kwa kwenda kwa Harmonize?
Huenda huwezi kumwambia mtu nitakununulia kitu fulani afu mwisho wa siku moyoni hujawa tayari. Labda alienda uongo, lakini mimi Kutokana na kauli yangu, unajua bwana, asikwambie mtu kutaka kujitoa roho sio kitu kidogo. Lazima upambane ili ushindwe, ili ushinde. Yeah.
Wa, bwana, kijana amepambana kiasi fulani vikibabe zaidi, kama Goliati. Ameweza kufanya penzi la Harmonize kuweza kurudiana na Kajala wake, na amethibitisha kwamba sasa hivi watu hapo Zanzibar wanakula upepo wa dunia, upepo wa raha.
Kasi Media, infos, updates, news and gossip in town. Yote ndani ya Kasi Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow.